Sasa mjukuu wangu, kama nilivyokuambia, ungekuwa na pacha wako ili tatizo lako ningelimaliza chapu, lakini kwa sababu hauna pacha, kaniletee mtu ambaye unafanana naye kila kitu mpaka muonekano, awe rafiki yako awe nani, lakini wewe unafanana naye.
Ah, mtu ambaye nafanana naye, si ndio? Basi sawa, mimi narudi sasa hivi hapa.
Stop kwanza. Vipi zoezi letu limefikia wapi?
Ah, zoezi si ndio hili nimekuja nalo.
Mbona kama upo serious? Nilikwambia tafuta mtu unayefanana naye mithili ya pacha wako.
Si ndio huyu hapa nimekuja naye mganga, afu mimi sitaki watu waone kama anakujaga kwa mganga, si huyu.
Kwa hiyo ukimwangalia unaona mnafanana mna.
Huyu unafanana naye, si huyu hapa, kaa hivi, kaa hivi. Si huyu. Angalia macho, ndevu, hata nywele.
Kwa vipi mzee, mbona sielewi? Umenitoa pale kijiweni hata hujaniambia tunaenda wapi, kumbe unanileta kilingeni.
Ah, si mganga, mimi ndugu yangu mimi nina matatizo, sawa? Sasa si ndo mganga akasema nimtafute rafiki yangu yoyote ambaye nafanana naye misili ya pacha. Kwa hiyo ni kwa sababu mimi watu wanasemaga tunafanana ndo maana nikakuleta wewe.
Yaani mimi tunafanana na wewe?
Eh, tunafanana.
Nani aliyekuambia?
Watu tu wanasemaga kijiweni kule kote wanasemaga, wananitaga mimi sometimes jina lako eti oya Mbaga wapi hiyo, kumbe ni badala waseme Kidege wanasema jina lako. Watoto ule mtaa mzima watu wanachanganyikiwaga, Anko Mbaga wananiita mimi hapo. Anko Mbaga, Anko Mbaga. Hata mafundi wenzako hawakujenga, waga wanajuaga mimi ni wewe. Juzi si nimepita hapo nikakuta mafundi wenzako wanajenga. Wakajua mimi ndio wewe, wakaniita Mbaga. Wakaniuliza waga unatumia puti ipi kuskimu kwenye ukuta. Na mimi kwa sababu puti unaotumiaga wewe naijua, nikamwambia mimi waga natumiaga white skim wall putty kutoka Magic Builders International. Hiyo inalinda ukuta dhidi ya fungus, inadhibiti maji na unyevu unyevu. Wakaniuliza na bodi, nikamwambia hata bodi natumiaga Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International huko huko. Hiyo hata nyumba ikishika moto ndani ya masaa 6 haishiki moto. Na wakaamini mimi, wakajua kama mimi ndio wewe. Hapo ukimwangalia hata mganga vizuri, muangalie. Ameshachanganyikiwa, ajui mwenye matatizo ni nani kati ya sisi. Yaani ajui nani alikuja kwa mganga, ona anavyotuangalia, ona. Yaani hata hapo umeondoka ajui ni mimi ndo nimeondoka au ni wewe.
Hebu acha ujinga kwamba mimi sijui kuwafananisha. Wewe ukiangalia unaona mnafanana.
Kwa hiyo mimi hatufanani na yule.
Wewe unaona mnafanana na yule, mnaona mnafanana.
Tunafanyaje sasa?
Yaani wewe unaniuliza tena mimi tunafanyaje? Haupo serious na matatizo yako wewe.
Sasa unajua mimi nikikuangalia hivi naona kama vile tunafanana, hauwezi ukafanya dawa.